Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulie taufiki katika kila tuyafanyayo, na tutakabalie haya tuyafanyayo na yajalie yawe ni khalisatan liwajhil karim. Kadhalika tumuomba yeye kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane, waliokuwa kwenye matibabu Mwenyezi Mungu awasahilishie na awafikie, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awaonye dawa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa tulikuwa tukizungumzia masala yanayofungamana na mtu kufa, yani kitabul janaiz. Tumeelezea mtu akifa afanywe nini, kuanzia kuoshwa, namna gani ataoshwa, tukaja kumkafini, kwa sababu mwanadamu akifa akiwa ni Muislamu mambo manne ni lazima afanyiwe. Haya mambo manne hatufanyi ni kwa mapenzi. Usije ukasema bwana sina haja naye mimi. Ni jukumu la kila Muislamu anapokufa Muislamu kuhakikisha mambo manne yule Muislamu amefanyiwa. Kumuosha, lazima aoshwe, na tulielezea katika kuosha wanaokufa baharini, je, wameshaoshwa? Kuna kuwa majini na kuoshwa. Ni kama wewe uliokuwa hai, watu wakakushika wakakutia majini, tutakwambia umekwenda kuoga? Tutakwambia umetupwa majini, hukwenda kuoga. Kuna kuoga na kuogeshwa. Kuoga nkutaka mwenyewe. Sasa ule maiti mpaka aogeshwe. Jambo la kwanza lazima aogeshwe. Jambo la pili kukafiniwa, ni lazima akafiniwe. Kustiriwa, yani si lazima ile mambo ya kafani tatu, sanda tatu. Almuhimu asitiriwe, hata kama ni sanda moja au hatukupata nguo ni fuko la plastiki, muhimu tumsitiri. Jambo la tatu kumswalia, ni lazima aswaliwe. Masala lakini huyu bwana likuwa haji sana msikitini, si kila anayeswaliwa enda peponi. Sisi twaswali jukumu letu, hatuswali kwamba yule tunayemswalia Mungu mtie peponi hata kama alikuwa ni mbaya. Bal tulielezea juzi hutuba ya Ijumaa, waweza wewe ukaswaliwa na ile swala ikawa mkazi ya bure tu kwa sababu una deni. Tukazungumza moja katika jambo ambalo kwamba ile swala haimfai yule maiti ikiwa ana deni, kazi ya bure ukataka kumswalia, lakini tutamswalia kwa sababu sisi twasalia kuondosha jukumu letu. Ama yeye imemfaa haikumfaa ni yeye na nani? Na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lao tukakataa tukagoma tukasema hatumswalii, sote tutapata madhambi. Jambo la nne ni kumzika. Jambo la nne ni kufanya nini? Ni kumzika yule maiti, lazima tumzike, na itakuja katika masala ya kuzika. Sasa kumswalia maiti, as-salatu ala al-maiti, hukumu ya kumswalia maiti ni tatu. Kuna maiti ni lazima tumswalie, Kama tulivyosema, ikiwa ni Muislamu na si shahidi alokufa katika vita baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu kwa kupigania Uislamu. Narudia tena, ni lazima aswaliwe Muislamu alokufa ambaye hakufa shahidi. Shahidi alokusudiwa ni alokufa kwenye vita kati ya Waislamu na wasokuwa Waislamu kwa ajili ya kuutetea Uislamu. Sio kuna timu ya Waislamu na timu ya wasokuwa Waislamu wacheza mpira mukapigana mpaka mkauana, sema kufa shahidi bwana, vita baina ya Waislamu. Hey, shahidi gani? Shahidi wa mipira? Kwa raha. La, asli ya vile vita ni kuwa wasokuwa Waislamu wamekuja kuwakataza Waislamu kuperform jambo la Kiislamu. Si kila vita baina Muislamu na wasokuwa Muislamu vafaa, la. Sisi hatufai kuwaingilia wasokuwa Waislamu maadamu hawajatuingilia. Hatufai kuwakosea maadamu hawajatukosea. Bal ni lazima tuheshimu dini yao. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah. Hatufai kumtukana anayemwabudu asokuwa Mwenyezi Mungu. Mwambie mtu, wewe mtu gani wewe mwabudu ng'ombe wewe, una akili wewe? Ng'ombe mwenyewe hana maana. Haifai kumtukana kile kinachoabudiwa isokuwa Mwenyezi Mungu, ukakitukana, usikitukane. Kwa sababu gani? Wewe utakitukana kitu ambacho kwamba si cha haki, yeye atakutukania Mungu wako ambaye ni wa haki, itakuwa sababu nani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida akatwambia, mal'unun man sabba walidayhi, analana mwenye kutukana wazazi wake. Maswahaba wakashangaa, kuna mtu aweza kutukana wazazi wake? Sema ya Rasulullah, kuna mtu aweza kutukana wazazi wake? Akasema ya Rasul, Mtume akamwambia la, atatukana mzazi wa mtu na ule mtu atakutukania. Alotukana nani? Usiniambie wewe. Si mimi. Wewe mwambie mtu mamako kadhaa, na yeye atakwambia na wewe mamako kadhaa. Alo, sababu ya kutukana mamako nani? Wewe ulimtukania mtu mamake na yeye akakujibiza. Sasa wewe unalana. Ingawa muungwana hata akatukaniwa mzazi wake huvumilia. Ukweli ni hunu, kuna watu ni wachafu na hawakutukanwa ndio wamekuwa wasafi. Ukweli ni hunu, kuna watu ni wachafu na hawatukanwi ndio wamekuwa wasafi kwa kuwa hawakutukanwa. Kadhalika msafi hata akitukanwa hachafuki. Lakini yule asojielewa, yule asokuwa na thika nafsian, hajiamini, hakuna ile trust. Trust yourself, jiamini we mwenyewe. Pale ukiambia pumbavu, mi pumbavu, ni mpumbavu. Kama alikuwa si mpumbavu hungekasirika. Lakini maana kukasirika kwamba wewe nani? Pumbavu. Na ndio haijatokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu tusi. Hakuna mahala hata pamoja Mtume aliwahi kujibu. Kwa nini? Kwa sababu ajijua yeye ni nani. Sasa ukijijua siku zote hubabaiki. Wewe wamjua mzee wako ni kadhaa, wewe wamjua mamako ni kadhaa, mwate mtu aseme. Kwa sababu kuna kaida yasema hamwambii mtu huna adabu ila kuwa yeye hana adabu. Mwenye adabu hamwambii mtu huna adabu, kwa sababu alama ya kuwa wewe una adabu huwezi kumwambia mwenzako huna adabu. Mpaka ulipomwambia mwenzako huna adabu ni kwamba na wewe huna. Ungekuwa nayo ungekuwa na adabu, usimwambie mwenzako huna adabu. Sijui mmenielewa hapa. Sasa kumswalia maiti huwa ni lazima akiwa ule mtu amekufa ni Muislamu na si shahidi. Tumeelewa shahidi ni nani. Na huwa ni haramu kumswalia aliyekufa kwenye vita. Mathala mtu aseme mimi nampenda Hamza, nitaka kumswalia swala ya janaiza, tutamwambia ni haramu. Ukiswali swala haisihi na utapata, Kwa sababu mashahidi walokufa kwenye vita baina ya Uislamu na makafiri kwa ajili ya Uislamu hawafai kufanya nini? Kuswaliwa. Na wajua kwa nini hawafai kuswaliwa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi. Licha kumswalia swala ya janaiza ukasema wale wamekufa ni madhambi. Wala tahsabanna, usiseme, usidhanie, usifikirie wale watu wa vita vya Badri waliokufa kwenye vita vya Badri, sema wewe waomba wenyewe watu wankufa. Mungu asema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, wewe watu ambao wamekufa. Watu wa Badri hawakufa. Kwa nini? Bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim yurzaqun, mpaka leo wanalishwa, wanaruzukiwa riziki kama wewe uipatavyo, wao pata direct kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila wasita wa kitu chochote. Sasa hii ni swala ya janaiza imewekewa kuswaliwa alokufa. Afae kwenye jihadi, hafai kuambiwa amefanya nini, amekufa, ndio kawa hufai kumswalia. Kisha hukumu ya tatu, khilaful aula. Ukimswalia maiti, wanazuoni wamekhtalifiana, je, waweza kumswalia tena? Mu'tamad, la, huwezi kumswalia tena. Lakini wengine wasema la, waweza tena kumswalia. Na ziko hadithi za kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kuswalia watu hata hawakufa pale Madina, kama hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'a an-Najashiyya fi al-yawm alladhi mata fihi fakharaja ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'an. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoletewa habari ya yule Ashama Najashi. Najashi ni kila anayetawala Habasha, Ethiopia, alikiitwa Najashi. Ni kama kusikia mahala fulani huitwa mtu huitwa king au malik. Sasa kila anayetawala Habasha alikiitwa Najashi, na kila anayetawala Egypt alikiitwa nani? Firauni. Lakini wana majina yao wale mafirauni. Sasa huyu Najashi wa zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikiitwa Ashama na alisilimu huyu. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa habari kwamba huyu bwana amefariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita maswahaba wakaenda musalla, akawapiga swafu, akawaswalia, akapiga takbira nne. Na hii ni dalili ya kuonesha mtu yoyote alokufa ghaibuni haiangaliwi amekufa nchi gani, kwa sababu kuna wengine wanasema ati Najashi alikufa kwenye nchi isokuwa na Waislamu. Kulikuwa na maswahaba 70 walikuwa wamegura, si ndio walioleta habari hao? Waislamu si Waislamu? Mtu amekufa Maka tuambiwa hapa haifai kumswalia, amekufa nchi ya Waislamu. La, yo afe afe ndani ya Alkaaba twafaa kumswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua Najashi ameswaliwa kule Habasha na wale kina Jaafar bin Abi Talib na wendani wake, na yeye akamswalia. Kwa nini akamswalia? Kwa sababu alijua naye ni Muislamu, akataka kuonesha kwamba Uislamu ni kitu kimoja sehemu yoyote. Ni wakati gani twafaa kumswalia maiti? Saa ingine maiti uko Ulaya, maiti uko Arabuni, twataka kumswalia, ni wakati tukisha kuhakikisha ameshaoshwa. Sikilize kwa makini, haifai kumswalia maiti kabla hajaoshwa, lakini yafaa Kumswalia maiti baada ya kuwa amemaliza kufanya nini? Nafikiri hamu yapendi masala ya kifo, mataka ndoa tu tawandikiza na kifo na mimi mpaka mwisho. Sasa haifai, nimewambia wakati huingia wakati wa kufaa kumswalia maiti baada ya kuhakikisha ashafanya nini? Ashaoshwa. Tunajua maana kuoshwa, yani kuogeshwa. Maiti akishaogeshwa twafaa kumswalia hata kama bado hajakafiniwa. Mathalan, umepiga simu, vipi huko mazishi saa ngapi? Mazishi saa 10. We uliza tu, ashaoshwa maiti? Lakini hawajamkafini, nyinyi swalieni. Hata kama hajavalishwa sanda, twaweza kumswalia maiti kabla ya kumvalisha sanda. Tufahamu hapa, haimaanishi kwamba bila shaka tukimaliza kumuosha ule maiti hufanywa nini? Hufanywa nini? Nyinyi hamjawahi kuhudhuria kuosha maiti nyote? Kabla ya kumkafini ule maiti tumemaliza kumuosha. Baada ya kumuosha hufanywa nini? Hufinikwa, si ndio? Atafinikwa nguo kisha ndio tutamkafini, si ndio? Sasa bila shaka atakuwa hako tupu, amefinikwa nguo. Tosha ile nguo kufinikwa, sisi tuwafaa kufanya nini? Kumswalia. Tufahamuni, ni nukta muhimu. Twaweza maiti mathalan, mtu amekufa hapa hapa Mombasa, tukatangaziwa mazishi kesho Masjidi Nuri alasiri, sawa? Lakini akaoshwa saa 4 au saa 5 adhuhuri, tukamswalia Shibu mwanzo. Yeye maiti kwa kule kule kwao, sisi tukamswalia hapa, haina neno, salatul ghaib. Kisha saa 10 akapelekwa wapi? Shibu. Sema lakini hajakafiniwa. Si lazima maiti kumswalia mpaka akafiniwe, lakini ni lazima, hufai kumswalia maiti mpaka afanye nini? Aoshwe. Tumefahamu hii nukta muhimu sana. Naam. Sharti za kumswalia maiti ni kama sharti za swala, kama kawaida. Lazima mwenye kumswalia ule maiti awe amejistiri tupu. Wewe mwenye kumswalia umeelekea kibla, na utaongeza sharti nyingine, usimtangulie ule maiti ikiwa yuko hadhir. Yani maiti uko hapa Shibu, ni lazima wewe uwe nyuma ya nani? Ya ule maiti. Hafai maiti uko kule, sisi uswalia hapa. Hako eneo hili, haijalishi. Mathalan Tanga ni kule, si ndio? Ni nyuma, si nyuma? Tanga ni huku, ni nyuma, si nyuma? Maiti iko Tanga, kafaa kuswali, sema wewe mko mbele. Siapizi watu wa Tanga, maana muona Khalid uniangalia kweli. Tumefahamu ha? Kwa sababu yule maiti hako ile sehemu anaoswaliwa, afaa kuwa nyuma. Maiti uswaliwa Sarigoi, twafaa sisi kumswalia kwa sababu hako hapa. Maiti uko Shibu, Masjidi Nuri, wafaa kufanya nini? Kumswalia. Lakini ikiwa wamswalia maiti yuko hadhir, yuko ile sehemu ya kuswali, ni lazima maiti awe mbele yako. Tumefahamu hapa? Na lile jukumu la kumswalia, hata akiswaliwa na mtu mmoja tosha. Hata mtu mmoja akimswalia yule maiti, jukumu la kumswalia huwa limefanya nini? Limeshaondoka. Hatuna tena dhambi sote, lakini thawabu atakayekupata ni yeye tu mwenye kumswalia. Kama swala ya kawaida ina nguzo, na hii swala ya maiti ina nguzo. Lakini kabla kuelezea nguzo, nataka niwafahamishe jambo moja. Na hili jambo tafadhalini nisikizeni kwa makini. Tafadhalini nisikilizeni kwa makini. Nani aweza kukubali kuwa maiti? Mtihani hapo. Nani aweza kukubali kuwa maiti?
Hai, jinyoshe hapo. Hashim huko. Twataka imamu. Twataka imamu mmoja hata kuswalia maiti nyi hucha. Twataka mtu asimame aswalie hapa. Anjo. Asalala. Nyinyi mtaka kuswaliwa nyinyi tu ha? Basi. Sasa niangalieni. Mzee Hamidi pole. Hawa tuseme wameileta janaiza, kichwa kiko wapi? Kiko upande ule. Huyu ni mwanamume. Kawaida imamu husimama kwenye kichwa cha mwanamume. Imamu husimama kwenye kichwa. Mbona hamunijibu nyinyi, hamkula leo? Maiti ndio ujibu. Kawaida imamu husimama upande kwenye kichwa cha nani? Mwanamume. Yaani yeye atakifuata. Sasa jeneza lilipokuja, kichwa kiko wapi? Kichwa kiko upande huu. Imamu afanye nini? Afuate kichwa. Mzee Hamidi zunguka. Kichwa kiwe huku. Jeneza limeletwa, kichwa kiko upande gani? Imamu, mbona kichwa kiko huku? Hakuna tatizo. We imamu toka huko njoo kwenye kichwa. Je, iko hadithi maalumu ya kuelezea lazima katika kumswalia maiti kichwa kiwe upande maalumu? Sikiliza kwa makini. Nisikilize kwa makini, maana hutokea vita. Majanaiza mingine mizito. Janaiza limeshawekwa, geuza kichwa. Alokuambia geuza nani? Kichwa kiko upande ule, we imamu kifuate. Kichwa kiko upande hunu, we imamu. Hadithi iliyoko ni hini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimsimamia maiti wa mwanamume kwenye kichwa chake, lakini haikuelezwa kichwa kilikuwa upande gani wala upande. Nisikizeni kwa makini jamanini. Hadithi iliyoko ni kwamba Mtume ikiwa janaiza ni ya kiume alikikifuata kichwa, kinapowekwa yeye akisimama kichwani, kikiwekwa upande hunu atakifuata kichwa upande hunu, kikiwa upande hunu akikifuata kichwa. Ila wanazuoni wamesema hatutomuweka maiti namna hii katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu hii miguu itakuwa imeekelea kaburi la nani? Kwa kuwa na adabu na kaburi la Mtume lisionyoshwe miguu, inabidi maiti ageuzwe. Lakini imegeuzwa ni kwa ajili ya heshima ya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mahala popote yafaa, kichwa kikiwa huku ni sawa na kichwa kikiwa huku. Pole mzee Hamid. Sasa hii janaiza ya kike, imamu alikuwa amefuata kichwa. Hii janaiza kwa nini ukafuata kichwa? Ha? Maiti ikiwa ni mwanamume, wewe imamu atakaosimame wapi? Kichwa. Sasa wewe utakifuata kile kichwa kiliopo. Sasa maiti ikiwa ni ya kike, sikilizeni, ya mwanamume tumefahamu kwamba imamu atasimama wapi? Kichwani. Sasa hii maiti ya kike, huyu si mwanamke, huyu ni mzee Hamid, mwanamume sawa sawa. Lakini maiti ya kike, maiti ikiwa ya kike, imamu afaa mambo mangapi? Mawili. Ima asimame kiuno, kwenye kiuno. Ima utasimama wapi we imamu? We nawe mkurubie maiti, wamogopa? Kuna watu ajabu hucha maiti. Yaani lao mtu akaambiwa siku ile kuna maiti nyumbani kule, akaambia wewe utalala huku. Mimi nilale na maiti. Ha, maiti atakufanya nini? Sija akanishika koo, si haba amehuika. Lakini watu wengi siku ile babake amekufa, akamwambia basi wewe lala huku leo mpaka asubuhi. Hunipende wewe, nataka nilale na maiti. Sasa kulala na maiti kuna kosa gani? Mtu si muogopalo kwa hai. Ngalo kwa hai zakainuka akajifanya amepandwa na marohani akakushika koo. Ha, maiti atakufanya nini wewe? Ikiwa ni mwanamke, njia ni ngapi? Mbili. Ima utasimama wapi? Kiunoni. Jibu tusikie sauti. Ima utasimama wapi? Kiunoni. Na nitakuelezea kwa nini ikawa kiunoni. Ima atasimama hichi nini hichi? Kifuani. Lakini ikiwa ni nani? Hadithi ziko, Mtume swalla sallam alimswalia mwanamke akasimama kiunoni na akamswalia mwanamke akasimama kifuani. Mzee Hamid, asanta.
Sasa niwaeleze sababu ya Mtume kusimama kifuani na kiunoni. Muko na mimi? Muko na mimi hapa? Kwa nini Mtume swalla sallam isiwe kwa nini wanaume wote alikisimama wapi? Mwanamume utamsimamia wapi? Kichwani. Lakini mwanamke kiunoni au kwa nini? Ewa. Zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna majaneza haya yetu. Ilikuwa ni machera. Unajua machera? Machera zile, unajua zile machera? Zilikuwa wazi. Na haimaanishi kumbeba maiti kwenye machera ni sunna, la. Kwa sababu Mtume hakubebwa kwenye hija na iza zetu, zilikuweko. Mbona wewe huneni wakati wa Mtume alikuwa hakuna kanzu hizi, wavaa kanzu za Kiomani? Mbona huneni wakati wa Mtume alikuwa hakuna kofia zito, ukazengea zibandiko bandiko? Kwenye janeza tu ndo hutaki, wataka machera. Ya akhi, sikiliza. Sikiliza kwa makini. Watu walikiletwa msikitini na kitu gani, wakibebwa na kitu gani wakifa? Machera. Tumefahamu machera nini? Ile machera maiti akiwekwa utamjua huyu ni mnene au huyu ni mwembamba. Sasa kuna mwanamke, kuna wanawake wengine wana mijifua mikubwa, kuna wanawake wengine wana mijiuno mikubwa. Mwanamke miskini siku zote haonekani, hutomvalisha shuga siku ile. Sasa Mtume akiangalia, akimwona huyu maiti ana kiuno kikubwa akisimama, ili kuwa bloki wale kwa nyuma. Kuna watu wambea hata maiti pia atakumuiwa. Mke nani huyu? Mke wake fulani, alimwangalia alikuwa mrefu mfupi, alikuwa mnene, alikuwa mwembamba. Salal, hawe maiti umemuiwa, alikuwa anafiga, faida yake nini? Nkunena tu fulani alikuwa wahi ana chombo. Sasa Mtume swalla sallama kwa kutaka kumsitiri yule maiti alikiangalia situation na wadhiia wa ule maiti. Ikiwa na kifua kikubwa akisimama kifuani kama kumsitiri na hawa walioko nyuma. Ikiwa na kiuno akisimama kiunoni. Asanta. Tumefahamu hapa siri na sababu. Kwa hiyo ama sasa una khiari, wataka kiuno kama mwanamke, wataka kifua. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hamuonao kabisa. Wajua weza ukafanya game wewe ukaja na janeza halina chochote ndani na watu wakaswali pale kumbe hakuna chochote, kwa sababu majaneza yetu yana nini? Stara. Alhamdulillah. Na haya majaneza aloligundua ni mwanamke akiitwa Asma binti Umais. Huyu Asma binti Umais aliolewa na Jaafar bin Abi Talib, na alikuwa na ndugu yake akiitwa, nimemsahau nani, binti Umais, alikuwa ameolewa na Saidina Hamza. Huyu Asma binti Umais alipata bahati kugura na mumewe Jaafar bin Abi Talib kwenda wapi? Habasha. Alipokwenda Habasha akaona kule Habasha watu wakitaka kuzikana hubeba kwenye haya hizi tusi za kwetu, hizi tusi za kwetu ndo aliziona Habasha. Sasa huyu Asma aliporudi na Saidina Jaafar wakaishi mpaka Ghazwat Mu'ta, Jaafar akafa. Asma ameolewa na nani? Jaafar bin Abi Talib. Jaafar ni ndugu yake nani? Ali bin Abi Talib. Hawa ni ndugu baba na mama. Kawaida mimi na wewe tukiwa ni ndugu na wake zetu watakuwa ni nani? Si lazima ndugu. Wake zetu watakuwa ni nani? Marafiki, si ndio? Kwa sababu mimi na wewe ni ndugu, bila shaka mimi nitakuja kwako na mke wangu na wewe utakuja kwako na mke wangu, si ndio? Wale wake zetu watakuwa wana relationship kwa sababu waume zao ni nani? Sasa Sayyidatuna Fatima ni mdogo sana wa Asma, lakini alikuwa ni rafiki yake sana, kwa sababu wote wameolewa nyumba moja. Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Ali, Sayyidatuna Asma ameolewa na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib. Hawa wakawa ni marafiki sana. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi kama mitano, Sayyidatuna Fatima akawa mgonjwa sana, lakini juu ya ule ugonjwa akawa na stress, dhiki, mbali na ule ugonjwa. Na kawaida Anaelewa ugonjwa, huelewa hunu ni ugonjwa na hii si ugonjwa, hizi ni dhiki, huyu ana dhiki mbali na huu ugonjwa. Kwa kuwa wao ni marafiki baina ya nani, Asma na Sayyidatuna Fatima, ikabidi amuulize, amwambie Fatima, hela naambia kweli, wewe ya kuumizao si maradhi, wewe una dhiki ya nini dhiki hii? Akamwambia ni kweli, mimi nimeishi nyaka zote wanaume hawanijui, hawajui Fatima ni mrefu, hawajui Fatima ni mfupi, hawajui Fatima ni mnene, hawajui Fatima mwembamba, lakini nikifa nitakwenda kutiwa kwenye machera, ndio siku ya mimi kufanya nini? Mtu yuafikiria atajulikana na yeye nani? Maiti. Yeye waulize wake zetu, hupanga swanta kwenda holi, natakwenda saluni, kuna mkutano tononoka, ntaka watu wa ngoja na moto kungoja huko, sokuwa na haya na heshima. Sayyidatuna Fatima, sayyidatu nisa'il alamina, afikiria mimi dhiki zinazoniingia kwamba nikifa leo ndo nishajulikana, siri yote imejulikana. Kumbe Fatima ni kifupi vile, kumbe Fatima ni refu vile, kumbe Fatima ni nene vile, kumbe Fatima mwembamba vile. Asikia dhiki kwamba atakuja julikana, na ndio mwenyewe akamuhusia mume wake Ali, akamwambia nikifa naomba munizike usiku. Na zamani si kama sasa. Sasa hivi afadhali mtana pale makaburini kuna giza kuliko usiku, ma spotlight hayo kweli kweli. Umeona? Angalia wewe ukisoma dini, ukisoma fikihi, utaona katika mlango wa hija ni sunna wanawake kutufu usiku. Kwa nini? Kwa sababu usiku ulikuwa ni giza, lakini sasa Maka usiku ung'ara kushinda mtana. Sasa kama mke wako, hey, nyinyi wanawake mmewekewa sunna usiku. Afadhali ende mtana watu hawezi kufungua macho kwa jua kuliko usiku very clear. Sasa Sayyidatuna Fatima akataka kuzikwa usiku, lengo ni kustirika. Asma akamwambia kama ni hilo lisikutie dhiki. Mimi nilipokuwa Habasha niliona janaiza za kufinikwa yu, nitakwenda kumuita Sarmala nimchoree nimueleze. Fatima aliona kama ameanguliwa mwezi, alimuombea dua, Mungu akustiri duniani na akhera kama utakavyonistiri mimi. Angalia namna gani wanawake walikuwa waogopa wasiazirike na wao ni maiti. Leo namna gani watu namna wanavyojitangaza wako hai kwenye mitandao yote, tena ajitangaze kuonesha kwamba hey, mkitaka kumjua mimi sikukosa haya, mimi ndo yule ambaye kwamba number one katika watu ambao kwamba ni shameless, hana haya. Na Mtume alisema idha lam tastahi fasna mashita, kiwa huoni haya ifanyie utakalo, huna haya. Kwa hiyo lengo la kusimama kiunoni na lengo la kusimama kifuani kwa wakati wa sasa haliko. Ni wewe tu chagua usimame kwa kufuata kwa Mtume alikisimama, mwanamke hamsimamii kichwani. Na hukumu ya mwanamke ni hiyo hiyo, kifua kiko huku kifuate, kifua kiko huku kifuate, kiuno kiko huku kifuate. Si ya kugombana, si ya kugombana. Nguzo za kumswalia maiti ni saba. Ya kwanza ania, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, kila amali na swala ya maiti ni amali, yahitaji nia. Je, tutanuilia vipi? Ima mimi na swali, anayemswalia imamu mwanamume shauri yake, mwanamke shauri yake, au namswalia maiti huyo aliyoko mbele. Maiti hakuna kiume wala kike, maiti mume ni maiti na mke ni maiti. Kwa hiyo ya kwanza ni kutia nia. Ya pili, arba'u takbiratin, ni lazima swala maiti ikusanye takbira nne, usipunguze takbira nne.
Lakini imamu amepiga na ya tano. Sisi iko hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume aliwahi kuswali akapiga takbira tano. Tano. Aliwahi kuswali. Mashia wao wanazo sita. Lakini lilitokea tukio moja tu, Mtume kuswali akapiga takbira tano. Lakini hadithi zote ni Mtume akiswali akipiga takbira nne. Lazima takbira nne. Ya tatu ni kumswalia kwa kusimama kwa awezaye kusimama. Wewe swala ya dhuhuri waswali kwa nini? La, na swala ya janaiza utaswali kwa kusimama. Vile unavyoswali swala ya faradhi ndivyo utakavyoswalia swala ya maiti. Ya tano, qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha. Na ni lazima ni suratul Fatiha iwe baada ya takbira ya kwanza. Ukipiga ile takbira ya kwanza, Allahu Akbar, yataka usome suratul Fatiha. Ingawa wanazuoni wengine wasema la, waweza kusoma Fatiha kwenye takbira yoyote. Muhimu katika zile takbira nne usikose kusoma Fatiha. Sikizeni kwa makini. Swala ya maiti ina takbira nne. Takbira ya kwanza ni Fatiha, takbira ya pili ni swala ya Mtume, takbira ya tatu ni dua, takbira nne wataka omba, wataka piga salamu. Short and clear. Lakini ni lazima katika hizi takbira nne isikosekane Fatiha. Ikiwa si ya kwanza, yafaa kuwa ya tatu, yafaa kuwa ya nne. Kwa nini? Kwa sababu swala ya Mtume ni lazima iwe kwenye takbira ya pili. Swala ya Mtume haifai kwenye takbira ya kwanza, wala haifai kwenye takbira ya tatu, lazima kwenye takbira ya pili. Baada ya takbira ya pili lazima mswalie Mtume. Utamswalia sala gani? Ile uijua wewe ya kumswalia Mtume, lakini uzuri ni salatu Ibrahimia. Allahumma salli Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Na wengine huwa ni vita kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yeye kwambia ni Allahumma salli ala Muhammad. Sawa, sema. Uzuri kilma sayyidina ni bwana wetu, sikunena bwana wenu. Kiwa wewe akasirika mimi kusema bwana wetu, si kusema bwana wako. Mimi nimesema bwana wetu. Na uzuri hakivunji. Wajua kuna wanazuoni wasema kuna makamul adab na makamun nas. Kuna watu wapenda kufuata nasi. Nasi imesema Allahumma salli ala Muhammad na mimi nasema Allahumma salli ala Muhammad. Kuna na makamul adab, mimi adabu yangu, kwani wewe mtu akakuuliza ndugu yangu aitwa nani? Muhammad. Babako aitwa nani? Ha? Babako aitwa Riziki. Lakini ukimuita utamuita Riziki? Wewe aitwa nani? Wewe aitwa Ali. Umebadilisha sasa ya Muhammad, sio kakuuliza tena ukabadilisha tena hata. Wewe aitwa nani? Ali. Na babako? Riziki. Babako aitwa Riziki. Sawa? Ukimuita wamuita nani? Si aitwa Riziki. Heshima haikupi kumuita nani? Riziki. So hiyo Mtume amesema jina lake kavu kavu, lakini wewe heshima yaweza kumuita kavu kavu? Ha? Ikiwa babako tu humwezi kumuita kavu. Mtu ako tena amesimama babako hapa ameulizwa, mzee waitwa nani? Mimi naitwa Hamid. Nani babako? Lakini wakuulizwa huyu aitwa nani? Hutonena Hamid, baba Hamid. Ha? Kwani aitwa baba Hamid, aitwa Hamid? Lakini heshima haikupi kumuita babako jina kavu kavu. Mtume ndo na bana mwenyewe amesema mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe alikuwa anataka kuambiaje wewe? Tumefahamu ha? As-salatu ala nabii, kumswalia Mtume swalla sallam baada thania.
Sasa hapa kuna masala. Saa ingine watu henda, wewe umekuja msikitini maiti ameshaswaliwa, maiti huswaliwa, sawa? Wewe ushakuja msikie imamu Allahu Akbar, sasa hujui ile takbira ni ya kwanza au ile takbira ni ya ngapi? Ya pili, au ile takbira ni ya ngapi? Manake kama kwenye swala angalau utasema ukimeona uketi tahiyatu sema raka ya pili au raka ya mwisho, si ndio? Sasa kwenye kuswali maiti wote wasema Allahu Akbar na watu wote Allahu Akbar, ya kwanza, ya pili. Je, wewe utafanya nini? Endelea kwa mpangilio wako. Umekuja Allahu Akbar, wewe kwako hiyo ni takbira ya ngapi? Baada ya takbira ya kwanza atakiwa usome nini? Fatiha. Soma Fatiha. Yeye assalamu alaikum warahmatullah, endelea na mpangilio wako, Allahu Akbar. Siona wewe, kuna watu baba humwambia imamu tosha hiyo lopata. Yani yeye amekuja imamu Allahu Akbar, yakaona ndo swala ufungwa, naye Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim. Mara usikie imamu assalamu alaikum warahmatullah, salam, naye assalamu alaikum warahmatullah. Ah, hau umeswali swala gani wewe? Swala ya janaiza hakuna chini ya takbira nne, hakuna. Lazima takbira ngapi? Na haina dua listiftahi, hakuna ile subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hakuna Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah, hakuna hiyo. Hiyo haiyetu kwenye swala ya janaiza. Ukisha kupiga takbira yaingia kwenye Fatiha moja kwa moja. Takbira ya pili swala ya Mtume. Takbira ya tatu dua, muombe dua, kumwombea ule maiti. Sizipati dua, omba kwa moyoni Kiswahili. E Mungu msamehe naye madhambi yake. E Mungu mfanyie kadha kadha kadha. E Mungu. Kuna bwana mmoja alikuja akaona watu swali ya maiti. Mshakitoa hichi kisa. Akaja akaona watu swali ya maiti, akaeka ngamia wake kando naye akaingia akaswali. Toka safari hamuisi maiti nani wala nani, watu swali naye akaswali. Alipomaliza kuswali akaenda zake, hata kwenda kuzika. Kamwe mimi si haba mpata usiku ule kijana wa ule maiti amelala, akamwota babake kwa kwenye hali nzuri, akamwambia ah, baba na kuona una furaha sana. Akamwambia naam. Akamwambia furaha hii umeipata vipi? Asema leo kuna bwana mmoja alikuja na ngamia mgeni, yeye aliomba dua hoyo, basi Mwenyezi Mungu ameniondoshea kila matatizo. Sasa nitamjuaje mimi? Yule bwana asubuhi akiinuka akaulizia, jamaa, jana nimeona. Akampata mmoja akamwambia, yuko mbadui mmoja mtu wa mashamba alikuja, wamjua yeye? Akamwambia namjua. Waka shamba lake liko mahala fulani, kama kuambiwa shamba lake liko Kikambala kule. Ule bwana akatoka mpaka kwenda shamba, akaenda akamdirika ule bwana. Bwana, wewe jana ulikuja kuswalia maiti? Akasema eh. Wamjua ule maiti? Akamwambia simjui. Sema bwana, nataka unifundishe ile dua ulioiomba ni dua gani? Mimi sijui dua. Sina dua yoyote nijuao mimi. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia mimi nilipokuwa nikiswali nilisema maneno haya. E Mola, huyu alokufa lau angekuwa ni mgeni wangu leo, mi sina chochote ila huyu ngamia, ningemtindia potelea mbali kwa kumkirimu tu. Si amekuja kwangu, ningemchinjia ngamia, ndo mali yangu yote. Lakini madama sasa leo huyu amekuja kwako na najua wewe ni mkarimu zaidi kunishinda na nataraji utamkirimu vizuri. Basi nilianena maneno hayo, akamwambia hayo ndio Mwenyezi Mungu aliyomsamehe. Angalia mtu alivyokuwa hodari ya kuomba. Aweza kuliona shekhe halisi kamwe kuomba au hana ikhlasi katika kule kuomba. Pengine mwambia shekhe swalia, yeye shekhe mwenye madeni kitwani amemuya, hata haisi neno usimeme pale ufikiria sijui kifa mimi nani nitasimamia madeni yangu, badala muombe maiti yeye umekuwa ujifikiria yeye. Na ndio tukaambiwa Mtume swalla sallam asema fa akhlisu lahu dua, yule alokufa muombeni dua kwa ikhlasi uzuri. Siku zote maiti atakaswaliwe na jamaa yake, maana kule jamaa yake ndio ahisikite.
Wajua mimi hapa nikasema ya Rabbi, kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya, watu wote watasema nini? Lakini ile amini ni tofauti ya mtu ambaye yeye ni mgonjwa na ule mwenye afya. Yule mwenye ambaye ni mgonjwa sikia amin ya Rabbi. Kila sokuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mke mwema. Yule ambaye hajaoa amin ya Rabbi. Lakini yule alioa amin kama kawaida tu. Ukiomba dua wasoku maskini ya Rabbi, wenye madeni ai, hakuna dua hii, hakuna soitikia. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie walipe, hata benki huitikia. Kila mmoja umeona? Kwa nini? Kwa sababu ile dua iombe yao yeye imemfanya nini? Imemtouch, imemdara, imemgusa mahalipe. Sasa na ule maiti ni uzuri aswaliwe na yule jamaa yake. Na yatakuja hapa masala bora wa kumswalia maiti ni nani? Manake haya ni masala haya yana ugomvi haswa waume. Mtu amefiliwa na mkewe, mke wangu bwana, mke wako alikuwa mke wako, mke wako alikuwa mke wako au ni mke wako? Mke akishakufa mume hana haki la mirathi. Basi sikiza uzuri, mke akifa mume hana haki kwa ule maiti ila mirathi. Hata kumuosha afaa, lakini si haki yake. Mume amefiliwa na mkewe, afaa kuomba, jamani niatieni mimi nimuoshe. Lakini muoshe msende mkaoga pamoja. Sema mtaka kuagana. Aweza kuomba kumuosha, lakini je, mwenye haki ni nani? Ni jamaa zake. Sio wewe upige mke wangu mimi lazima azikwe kwenye boma langu. We nani? Mimi nilikuwa nimemuoa. Ona, ulikuwa umemuoa, samahani. Ngoja mirathi ugawanyiwe basi. Huna haki. Tutakuja kuelezea wakati kiingia kwenye mlango wake. As-salatu ala nabii baada thania, ni kumswalia Mtume swalla sallam baada ya takbira ya pili. Wa aqalluha Allahumma salli ala Muhammad. Uchache ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu addu'a lilmayit, ni kumwombea maiti baada thalitha, baada takbira ya tatu. Na hapa ndio tutakoma kwa sababu dua ni ndefu, tutataka tuishereheshe. Najua kutakuwa kuna masala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.